Isaiah 40 verse number 30. Kichwa cha neno ni kwamba utashinda. Utashinda. Hiyo ndio kichwa cha neno. Inasema hivi: even the youth shall faint and be weary, and the young men shall utterly fail. Ama fall. But those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Father, bless your word. In Jesus' name we pray. Kidogo. Na maneno kadhaa ambayo yametajwa hapo, that even the youth wataishiwa na nguvu na watachoka, na vijana wale wadogo shall utterly fall. Silaha ya kwanza ili adui itumia kulingana na haya maandiko, he wants kila mmoja ambaye anasimama na ako na nguvu apate kuchoka, to be weary. Praise the name of the Lord. Adui anajua ya kwamba kwanza moyo wako umechoka, kwanza utasikia ndani mwako unaishiwa na nguvu kwa jambo fulani ambalo ulikuwa unatarajia. Bwana Yesu asifiwe. Kile atataka sana ni wewe uchoke, so atapambana na njia zote haone umesema mali imefika, wacha ikae. Praise the name of the Lord. Kuchoka kumeangamiza watu wengi duniani na hata kumeangamiza watoto wadogo wasio na hatia, na ukafanya hata wengi wafe kifo cha uchungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ambacho hakuna yeyote ambaye alikuwa ana expect such a thing. Why? Kwa hiyo mtu alikaa na akangoja, kuna mambo alikuwa anataka katika maisha, na kulingana na hesabu yake yale mambo yakakaakaa. So akajiangalia mwenyewe akaona heri nife. Praise the name of the Lord. Na wengi wakajitoa uhai sababu waliwekewa roho ya kufanya nini? Kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Adui huwa anaelewa mahali unaenda na anajua yale Mungu ameandalia binadamu. So huwa anaelewa ya kwamba huyu asipochoka azidi kuendelea. Haleluya.
Amina.
Azidi kusonga mbele. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kanajua atafaulu, atafaulu na anajua atafanikiwa. Lakini kama atamweka uchovu, aanze kuishi uchovu kwa mambo ya kiungu, aanze kuishi uchovu, basi adui atajua ni nafasi njema sana za kumwangusha, aidha kwa mauti Ama kumuweka wapi? Katika gereza ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mstari wa 31 ikasema, but those who wait on the Lord. Who are these people? Wale ambao wanasimama katika ahadi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Hao ambao wanasimama, kuna kitu baba yao aliwaahidi, wanaenda na ahadi. They are children of covenant. Praise the name of the Lord.
Amen.
Wanaelewa ya kwamba dunia inaweza ikafail, but my God cannot fail me. Aliniahidi na atatenda.
Amen.
Those who wait upon the Lord shall renew their strength.
On the Lord. Yes.
Praise the name of the Lord.
Amen.
They shall mount up wings like the eagles.
Eagle.
They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Wale ambao wanamngoja Bwana, hao ambao wako na ahadi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wao watatembea, hawataweza kuchoka. Bwana atawahifadhi, wako na mabawa ya kiroho. Praise the name of the Lord. Kutawaacha kwa njia ingine, kutawaacha wanakaa kuisha. Haleluya.
Amina.
Kutawaacha wako mavumbini, kutawaacha umeangalia kuseme yao imeisha. Praise the name of the Lord. Lakini ndani mwao hawana nafasi ya kuchoka. Adui hana nafasi ya kuweka roho ya uchovu ndani mwao. Praise the name of the Lord. So hawata faint. Maandiko huwa inasema ya kwamba kwenye kitabu cha Methali, ukitaka kujua nguvu ya mtu mupime wakati wa anniversary, wakati mambo ni mabaya. Maana wao ufaint in the season, in the time of anniversary. Praise the name of the Lord. Katika zile nyakati za ubaya wao huwa wana faint. They are weak spiritual, they are weak. But those who wait upon the Lord, wale wamejenga imani yao katika ahadi za Mungu, wale wamejenga imani yao katika neno la Mungu, wale wamejenga imani yao ndani ya Kristo Yesu, maandiko inasema watakimbia. Praise the name of the Lord. Watatembea. Bwana Yesu asifiwe. Hawatachoka wala hawatafanya nini? Hawatazirai. Praise the name of the Lord. They shall renew their strength. Kila siku watasema, this is my day. Praise the name of the Lord. Kwao hakuna giza, wataamuka na waseme hata kama kunaonekana aje, this is the day that the Lord has made. I shall rejoice and be glad in it. Praise the name of the Lord.
Amen.
Why? Wamejenga imani yao katika ahadi zake Bwana, wale wamngojao Bwana.
Amen. Bwana.
Praise the name of the Lord. Sasa kuna timu mbili, kuna ile sasa ambayo tumeitaja na hii ingine. Wengine ni Wakristo wenzetu, bali imani zao na vitu zao wamejenga katika bahati. Praise the name of the Lord. Kuna watu wawili ambao Yesu alipeana kwenye Mathayo 25. Mathayo 25, hebu twende pale tuwaone watu wawili, tuwaone pale, tusiongee wetu, tuongee hawa. Kasema hivi Yesu, then the kingdom of heaven Shall be likened to 10 virgins who took their lamps and went out to meet the bridegroom. Wanawali 10 ambao walikuwa na taa zao. Kanisa wapendwa, wamehesabiwa kama wanawali ambao Kristo anakuja kuoa, ambao wanajiandaa kwa ajili ya Bwana wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa walikuwa na taa zao. Mstari wa pili inasema, now five of them were wise and the five were foolish. Sema, Bwana Yesu, mimi nakuomba nisiwe kati ya wanawali tano wapumbavu.
Bwana Yesu, mimi nakuomba nisiwe kati ya wanawali
Tatu inasema, those who were foolish, ambao tumeomba tusiwe katikati yao, walichukua taa zao, and they took no oil with them. Hawakuchukua hata mafuta, walichukua taa na hawana mafuta. But the wise wakachukua taa zao wakaziweka mafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And at midnight a cry was heard, behold, the bridegroom is coming, go out to meet him. Then all those virgins arose and trimmed their lamp. And the foolish said to the wise, give us some oil for our lamps, for our going out. But the wise answered, saying, no, lest there should not be enough for us and you, for us and you, but go rather to those who sell and buy for yourself. And while they went to buy, the bridegroom akaingia, and those who were ready went in with him to the wedding, and the door was shut. Afterwards, the other virgins came also saying, Lord, Lord, open to us. But he answered and said, Assuredly, I say to you, I do not know you. Watch therefore, for you know neither the day nor the hour in which the Son of Man is coming. Kubaya wa kubahatisha ndio huu wa hawa wanawali tano wapumbavu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kanayo taa, lakini hiyo taa haina mafuta ndani. Kawajachukua muda wa kutafuta muuzaji wa mafuta akawauzia. They are there waiting the master, the bridegroom, but with the lamps ambazo hazina mafuta. So they are hawako sure whether the master ataingia kama hawataingia. Hawako sure kama nitabarikiwa kama sitabarikiwa. Hawako sure kama litatendeka kama haitatendeka. They are not sure of the promises of the Lord.
Wanalo neno kama taa ya miguu yao, lakini haina mafuta. Wako pale wanangoja bwana harusi. Bwana Yesu asifiwe. Hawana msukumo ndani mwao, hawana nguvu ndani mwao za kiroho za kutambua majira. So wako pale kubahatisha, hawajui kama litatendeka, wanatembea na bahati. Praise the name of the Lord. The foolish virgins. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yao wanaishi ya kubahatisha. Sasa wakati filimbi ilipigwa na nduru zikalia nje, wao na upumbavu yao wakaamuka. Si mimi nimewaita hivyo, ni neno. Wakaambia wenzao, tugawieni mafuta. Hao wakamwambia hapana, haitawezekana, sababu hii yetu huenda isitutoshe sisi wote. Nyinyi endeni mkatafute muuzaji hawauzie mafuta. Hii ndiyo inakula kanisa za leo. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kuna nabii ako town, kuna mtume amekuja town, kuna haya na haya yanatendeka. Taa haina mafuta. Praise the name of the Lord. So ataamuka na aende, anaenda kutafuta muujiza wake, lakini taa yake haijagharamika. Praise the name of the Lord. Taa yake haijagharamika, taa yake iko dry. Haleluya kanisa, taa imekauka, hakuna kitu ambacho amegharamika. Hebu uliza huyo mama ni nini, Viki, mami, kopo nje. Gharamika. Mhubiri yako mbele. Hajagharamika. Sasa anaenda kutafuta Mungu usiku huo. Praise the name of the Lord. Saa ile amesikia kelele. Haleluya. Lakini hajajiandaa tangia mwanzo, hajakuwa tayari tangia mwanzo. Amekaa kubahatisha, hajui kana kwamba inaweza ikafanya nini, ikatendeka. Praise the name of the Lord. Hiyo ndio inakula kanisa wa leo. Hiyo ndio inakula kanisa za leo, watoto wa Mungu. Nusu wako wise, wao wamegharamika, wao wanapambana na taa zao, wanajua aliyeahidi yeye ni mwaminifu, siku moja atasimama katika mlima wake. They are waiting upon the Lord. They are waiting the day of the Lord. Praise the name of the Lord. They are waiting the timing of God. Hiyo ndio wanangoja. Sasa hao watano ni wapumbavu, wao wataanguka, wao watasirai. Bwana Yesu asifiwe. Wao watachoka, watakaa manyumbani. Kwani wale wanajinyonga leo, kwani wale wanasema wamefika mwisho, kwani si wengi ni Wakristo?
Haleluya! Kwa nini wamefika mwisho? Taa zao hazina mafuta, wao kuamkia kuzitukia, kila kitu wanafanya kuzitukia. So watachoka, watakimbia town, watachoka, watatembea kwa mitaa, watachoka. Bali wale ambao wamngojao Bwana, wale ambao wanasimama kwa ahadi, wao wamngojao Bwana, taa zao zikiwa na mafuta, they shall run, na wao watachoka, watatembea, wao wataanguka, hawatazirai, maana watatiwa nguvu siku baada ya ingine.
Amen.
Haleluya! Siku baada ya nyingine. Wamngojao Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatingizika daima na milele. Wamngojao Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatingizika daima na milele. Utawaacha wanakaa watu wa kufa leo, utawaacha wanakaa watu wa kuisha. Bwana Yesu asifiwe. Bali wanao ahadi zake Bwana. Wana uwezo wa kusimama na kusema, najua Mungu wangu hawezi akaniaibisha. Wana uwezo wa kusimama na kusema, najua baba yangu atanipeleka kwa baraka zangu, najua baba yangu atanitimizia hii, najua baba yangu atanitendea hii. Wao wanaishi kulingana na neno. Praise the name of the Lord. Wao hawatembei na bahati, wao wanaenda na neno. Hao si ngumu, hao sio rahisi kuchoka. Hao utawaacha leo wakitembea, kesho utaamka wapate bado wako safarini, wanatembea bado wanazo nguvu, maana taa zao ziko na mafuta. Wanangojea bwana harusi, wanangojea baraka zao. Praise the name of the Lord. Kwamba hawawezi wakachoka. Haleluya! Lakini hao watano, taa ambayo haina mafuta, watatoka siku moja, watatembea, watakimbia, watafanya sarakasi. Siku moja utawapata kwa manyumba yao. Already wamefika mwisho, already wametoka. Why? They have built their life katika changarawe cha bahati. But wale wamngojao Bwana, wao watakimbia, watachoka. Hata acha kutafuta Mungu, anajua aliyeniahidi ni mwaminifu sana.
Amina.
Watasimama wamwambie Baba, kama ulitendea ule mzee anaitwa Abrahamu na mke wake wazee na ukawatendea muujiza, hata na mimi utanitendea. Watasimama na waseme, kama ulimusikia ule mwizi ule pale msalabani ukamusikia na ukamwambia leo tutakuwa paradiso na wewe, watasimama waseme, najua babangu atanitendea, yeye atanisikia. Praise the name of the Lord. Watasema najua babangu atatenda. Haleluya kanisa, maana taa zao zimejaa mafuta. Haleluya kanisa, wale wanaongoja Bwana wao ni kama mlima wa Sayuni, kuaibika hawataaibika, watakaa kusononeka, lakini hawatasononeka, maana Bwana wao atakuwa upande wao.
Amen.
Hawaishi maisha ya kubahatisha, hawaishi maisha ya kule kuamka, sijui kama nifanyike hii, sijui hii vile kutakuwa, sijui hii vile kutaenda. Kwa mkio wanasema God will make a way
Where seems to be no way.
where seems to be no way.
Hallelujah.
Wataamka waseme aliyetuma kunguru hata leo anaweza kumtuma kwangu.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Wataamka waseme aliyempatia yule Israeli chakula mikate nyikani, aliyenyesha mikate wakakula wakashiba, yeye yuwaishi atanyesha kwangu katika jina la Yesu Kristo.
Oh, yes. Yes.
Watasimama na wataongea makuu ya Mungu katika jina la Yesu aliyeshindania Israeli. Watasema na atanisindania, najua hii vita nitashinda katika jina la Yesu. Najua hii itatendeka hata kama inaonekana aje, najua hii itafanyika hata kama dunia inaona aje, najua hii inatendeka, maana yuko upande wangu Mungu. Hao ni wenye mitaa zao ziko na mafuta, hao ndio wanangoja Bwana, wanasimama na ahadi ya Mungu, wako na ahadi, ni wana wa agano, wanatembea na agano, wanatembea na ahadi. Hawa hawatachoka, hata wakikimbia hawatachoka, hata wakitembea hawatachoka. Praise the name of the Lord.
Amen.
Watatembea wao hawatachoka, hawatachoka na kumtafuta Mungu, hawatachoka na kumtolea Mungu wao, hawatachoka na kumtumikia Mungu katika milima na mabonde, wao hawatachoka, maana taa zao zimejaa mafuta. Hawaamuki watembee na hisia za mioyo yao, wanaamka kutembea na imani. Wanajua aliyeniahidi yeye ni mwaminifu, atatimiza, atatenda huu muujiza, atadhihirika kwa uwezo, atadhihirika kwa mamlaka na atadhihirika kwa nguvu.
Amen. Amen.
He is my Lord and my Father. Wale wamngojao Bwana, wale wamngojao Bwana, sio wale watembeao na hisia za miili yao, sio wale wabahatishao. Wanajua njia, wanajua pa kupitia. They know their God. Praise the name of the Lord. Wanajua Mungu wao, wanajua alianzisha kazi njema ndani mwangu ataikamilisha.
Amina.
Kama alianza, wanajua ataikamilisha. Wanajua yuko upande wangu, sitasononeka. Bwana Yesu asifiwe. Maana wao wanamngoja Bwana, lakini hao wengine wanaambiwa hata simba mwanarika atakosa chakula. Praise the name of the Lord. Mwanaume mwenye nguvu, haleluya, atakosa. Inasema hivyo, inasema hivi, even the youths, wale ambao ni youth watasimia na watachoka. Hata wale vijana wadogo wataanguka, hatari fall, kumaanisha nguvu zao hazitawasaidia. Bwana Yesu asifiwe. But he gives power to the weak and to those who have no might, he increased their strength. They are those who wait upon the Lord.
Amen.
Hata kama nguvu zao ni kidogo, atawazidishia nguvu. Praise the name of the Lord. Atawapa nguvu hao wanyonge.
So watatembea na mamlaka ya Bwana, watatembea na nguvu zake Bwana. Taa zao zimejaa mafuta, taa zao zimewekwa mafuta, sio wapumbavu.
Mafuta. Amen.
Watano wapumbavu, watano werevu. Naomba Baba niwe katikati ya wale watano werevu wenye hekima.
Werevu.
Nataka niwe kama hao, nijue naweza panda asubuhi na nipande jioni, nipande saa 6 na nipande jioni, na nisichoke, kwa nisije nikachoka hata kuendelea na kupanda. Maana maandiko inasema sijui ni gani lile ambalo litafanya nini, litamea. Takaa kama mkulima, hata kama atapanda na simee na jua ichome na sipate kukauka, hata choka na kwenda kufanya nini?
Panda.
Kupanda. Ataenda na atapanda. Praise the name of the Lord. Hatasema sababu mvua haikuwepo sasa sitapanda sisikauke kama zile. Haleluya. Ataenda apande, maana atasema kunaye Mungu ananyesha mvua. Najua raundi hii, hata kama ile raundi ilipita haikunyesha, raundi hii kutanyesha kwa jina.
La Yesu.
Na nikafanya utafiti, nikapata sehemu zile wako na nyesha sana, watu wa kule ni wembamba, wamekonda. Lakini ukienda sehemu zile za kule chini ya Makueni kwetu huko chini kabisa, ambao mvua huja masiku masiku na zingine zinakauka, utapata watu wa huko wako na afya,
Ni wakarimu.
miili yao iko safi na ni wakarimu. Ukipita atakuita, hata huko Kitui kule ambapo huwa kumekaa kama sehemu ya kwetu hiyo chini huko. Kwanza wao wako na those gourds ama kamtungi yake, anapikanga uji anaweka hapo, watu wakipita anawaita Johnny. Niliona siku moja tukiwa huko mazishi, mzee mmoja akalia sana, akasema sasa sijui tutakuwa tunafanya nini, maana huyu mama amelala hapa, amekuwa akipika uji, na tukipita anafanya nini?
Anatuita.
Anaitana, kujeni angalau mkunywe uji.
Usi
Enda sehemu zile ambazo kunanyesha mvua, kuna vyakula, watu wako huko ni wachoyo,
Wakonde.
ni wachoyo sana. Haleluya, ni wangumu hata kwa matajiri. Chakula yao inafanyanga na kupimwa na inafanya kama mwingine tunajua, ukienda na kuambia already ilikuwa imepimwa, ile imepikwa, lakini mafrinji yake pale, mafrinji imejaa, hawezi sema upikiwe. Bwana Yesu asifiwe, maana iko kwa hesabu. Lakini hao ambao ya wiki wanaonekana maskini, wanapikanga ugali kubwa, wanatuanga, wanakula, wanatuanga, ingine inabaki inawekwa
Wapita njia.
kwa wapitaji wa makaratasi, wale ambao watu wanaitanga wanarokotanga vitu, wanaenda kupata hiyo ugali wapi? Mbele. Hana mpita njia akipita anaweza kula kwa hiyo nyumba. Praise the name of the Lord. Anaweza kula kwa hiyo nyumba. Watoto wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
The Lord will strengthen the weak.
Amen.
The Lord atawatia nguvu wale wamngojao. Haleluya. Hao wanaomngoja yeye atawatia nguvu. Be among those Wait upon the Lord. Be among the five wise virgins. Praise the name of the Lord. Taa yako bado iwe na mafuta. Haujui saa wala dakika atakapokuja bwana wa harusi. Praise God. Milala. Maliza.